Ule mpango nimekamilisha wa kuhusiana na kutekwa kwa mama. Nimegundua kuwa hakupotea, ila ameuawa.
Asilimia za upendo wangu zipo kwako wewe, naahidi maishani mwangu sitakuacha wewe. Amini uzuri wako moyoni umenikaa, moyoni mwangu nakupa asilimia. Usiniache njia panda, kwenye penzi lako nimezama, tena sibanduki, nitang'ang'ana kukupenda daima. Asilimia kwako nimepoteza, nimepoteza asilimia kwako nimepoteza, nimepoteza asilimia kwenye moyo wako, kwenye moyo wako wewe. Oh yeah, oh yeah.
Nimegundua kuwa mama hakutekwa, ila ameuawa, na aliyehusika na kifo chake ni mtoto wa chifu. Nasikitisha sana.
Alafu umenikumbusha kitu. Dr. Salim alikuwa ameitisha mkutano. Vijana wote hapa kijijini anatakiwa tuandamane ili kulipa visasi vyetu. Yaani ikiwezekana tumuondoe kabisa chifu na mwanae.
Dr. Salim huyo kaka yake tumetoka kumpiga juzi.
Sifahamu.
Mimi nakumbuka yule ndugu yake tumempiga sana na sijui atakuwa amefariki au la.
Juma?
Huyo Juma msanii.
Wewe mbona hivi? Unakimbizwa na nani?
Hapana, sikimbizwi na mtu, ila nimekuta amembeba Juma, amepigika vibaya mno, yaani anavuja damu, anampeleka kituo cha huduma ya afya.
Na kijiji wengine wako wapi?
Wanakijiji wameandamana, wameenda kwa chifu. Hivi mwenyewe natoka hapa naenda kubadilisha nguo nyumbani niende huko kwa chifu. Maana nishachoka manyanyaso. Yaani hichi kijiji hakina amani, kila siku ni mateso. Yaani kila siku linakuja jipya.
Ndio yeye.
Hicho kikao kinahusu nini?
Hicho kikao kinalenga kwamba vijana wote anatakiwa tushikamane kwa umoja ili kuondoa watu wanaoharibu kijiji chetu. Yaani tumedhamiria kabisa kuwaua, sio kuwafukuza kijijini, ni kuwaua kabisa.
Ilo tu katika uso wa dunia.
Karibu.
Asante.
Karibu tukae.
Asante.
Karibu. Mimi naitwa Dr. Foda. Karibu sana.
Asante.
Nakusikiliza.
Nimekuja kucheki afya yangu.
Okay. Ni jambo nzuri, ila kwa nini umekuja kucheki afya yako?
Inasemekana mamangu alikufa kwa maambukizi ya virusi vya ukimwi. Hivyo watu wananishutumu pia na mimi na maambukizi. Ndio maana nimekuja leo kucheki afya yangu.
Mimi nikupongeze kwa maamuzi uliochukua. Maana katika jamii zetu wapo watu wa design kama hiyo hapo ambao wanaishi na ukimwi na wanazaa watoto na watoto wanahofu kwa labda na wenyewe wanaweza na virusi vya ukimwi. Ila labda mimi nikutoe wasiwasi tu, pia nikufariji. Unaweza ukaishi na mtu mwenye ukimwi na wewe usijikute unapata ule ukimwi kwa sababu tofauti tofauti. Endapo kama mgonjwa huyo mwenye virusi vya ukimwi au kama mama yako vile alivyokufa na ukimwi, kama alikuwa ni mtumiaji mzuri wa dawa, pia na wewe unaweza kazaliwa ila ukawa hauna hivyo virusi vya ukimwi wala maambukizi ya ukimwi, ukawa uko salama kabisa. Ila ni vizuri sana umekuja kucheki afya yako. Leo tuende kwenye vipimo. Sawa, tumeshachukua vipimo, kwa hiyo ukasubirie majibu, nitakuita.
Asilimia za upendo wangu zipo kwako wewe, naahidi maishani mwangu sitakuacha wewe. Amini uzuri wako moyoni umenikaa, moyoni mwangu nakupa asilimia. Usiniache njia panda, kwenye penzi lako nimezama, tena sibanduki, nitang'ang'ana kukupenda daima. Asilimia kwako nimepoteza, nimepoteza.